So thank you so much, Mr. Speaker. My name is Nicholas Galgalo, kwa wale wenye wanijui na for the sake of media. So Mr. Speaker, now that tunasikiza watu wenye wanakwanga on the opposition side, wamekuwa wakicomplain, they have been complaining about the issues of SHA, wamekuwa wakicomplain on the issues of healthcare, education, wakisema serikali haifanyi kazi. But at the moment, the speaker ambaye amekuwa hapa saa hii, unaona is not speaking anything against the government, ameenda on the personality kuwa sasa president ni roho chafu. So that tells you attacks za the government imefika mwisho. Hakuna escape route. We told you in 2 years and a half, the president is going to implement what he promised. The president is not implementing anything outside his agenda. Yenye ilikuwa grounded on better. Better ilikuwa na 4 pillars. Number 1 ilikuwa mambo za healthcare. Number 2 ilikuwa mambo za agricultural transformation and inclusive growth. Hiyo ni number 2. Number 3 ilikuwa mambo za digital economy, digital super highway and creative economy. Number 4 ilikuwa mambo za infrastructure. Mr. Speaker, There is nothing exactly that the president is doing which is outside what he is implementing.
Yes.
That's why say unasikia watu wa opposition, they have jumped from what the president is doing. Hawasemi tena president afanye kazi. Sasa wameanza kusema ni roho chafu. Wameanza kusema tena the president wana complain kuhusu ile gari yenye president amenunua ule Machakos. Hiyo si shida yako. Hiyo si shida yako. Hajatumia on the, wacha nianzie hapa kwa agriculture, on what he said. The president is giving answers on what he said. For instance, agriculture. To analyze agriculture, because watu wamekuwa wakizoea propaganda for a very long time. Mambo za agriculture, fertilizer imekuwa reduced from 6,500 to 2,500. That's a reduction of 66.67%. Na hiyo ime increase maize production by 38.8%. Na hiyo ime reduce importation of maize by 33.4%. That is a fact. Hiyo muende mufanye research anywhere, that's mjue. The president alipromise mambo za healthcare. Tunataka bado nimeulizia for a very long time hapa. If at all kuna mtu ana complain mambo za healthcare, if kuwa SHA ifanye kazi, kuja hapa utueleze ni wapi haifanye kazi. The president aliemploy over 100,000 watu ambao waliandikwa kama CHVs. Na CHVs kwa wale watu ambao hawajui level 1. Level 1 au watu wa CHVs ambao wameemployiwa, they are level 1 hospital or healthcare system by its own. Level 2, level 3 ni hizo madispensary ambazo ziko nyumbani pale. Level 3 ni zile sub-county hospitals ambazo ziko kwenu. Level 5 ni hizi mahospitali za county hospital. Level 6 ni mahospitali kama Mathare Hospital, Eldoret Hospital na hapa KNH. Go to any hospital ukiwa na any condition, uone kama utarudishwa. SHA is working perfectly. President ali promise mambo za healthcare na for the reality is it's working. Lastly, ali promise mambo za digital economy. Digital economy inafanya kazi. Mambo za digital economy na creative economy iko inafanya kazi. Mambo za digital apps sasa imefunguliwa. Enda anywhere in your hospital, enda uliza wabunge wengu. 2100 digital apps zimefunguliwa. Vijana half a million people, vijana wadogo ime create employment. So hizi vitu zenye mna complain hapa, in the next 2 years and a half hakutakuwa na complain yote. Tuangalie mamendo za dollar. Dollar, despite the president Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anaongeza some money to ensure it is stable, ilikuwa around 200 shillings. As we speak, dollar iko 129 shillings. That is a fact. Wewe sijui unaendanga bangani wewe. Dollar iko stable. Mambo za inflation rate Uhuru aliacha ikiwa 9.3, saa iko 3.5%.
Vitu mingi ambazo Uhuru aliacha, the President William Samoei Ruto is implementing. And the reality is, deni ambayo Uhuru alilipa in 10 years, alilipa 5.6 trillion. William Ruto, the first financial year, 2022-2023, alilipa 1.4 trillion. The second financial year, 2023-2024, alilipa 1.6 trillion. Last financial year, 2024-2025, amelipa 1.9 trillion. That tells you in 2 years and a half, William Ruto ame almost ashinde Uhuru. Ako at 4.9 trillion kulipa loan. Uhuru in 10 years alilipa 5.6 trillion. That tells you by 2029, 2031, hizi mambo za loan za Kenya zitakuwa zimekuwa completed by William Samoei Ruto. Thank you.
Usianze hizo. Umempea? Si ati amenipatia, usianze hivyo. Amekuja.